Mheshimiwa Hemed alitoa shukrani hizo mara baada ya kukamilika kwa futari ya pamoja aliyoandalia watumishi na wafanyakazi kutoka taasisi mbalimbali iliyofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul Wakil Kikwajuni jijini Zanzibar.
Na nawashukuru Wazanzibari kwa sababu ya kuendelea kuimarisha suala zima la amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Na niendelee kuwakumbusha ndugu zangu Wazanzibari kwa kupitia shughuli yetu hii, wale ambao tuko hapa lakini na wale ambao wanatuangalia kupitia vyombo vya habari, jambo hili ni jambo la kuliendeleza sana. Kila wakati asitokezee mtu, asitokezee shetani akaingia kwenye eneo hili. Hili eneo ni eneo moja gumu sana. Kuondosha amani ni dakika moja, lakini kuirejesha amani ni gharama kubwa na inaweza ikatugharimu sana.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar alishauri kuandaliwa kwa utaratibu wa kuombea viongozi wa kitaifa nchini kupitia shehia, mitaa, wilaya na hata mikoa wavuke salama katika kuiona nchi inaendelea vyema kimaendeleo na ustawi wa jamii. Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah alibainisha kwamba
tunaendelea na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa hivi kila mmoja alhamdulillah ni mtiifu sana, kila mmoja anajichunga sana, kila mmoja imani imeongezeka sana, kila mmoja khushuu ni kubwa sana. Niwaombe unyenyekevu huu kwa Mwenyezi Mungu, lakini na wema huu kwa wenzetu tuuendeleze hata ikimalizika mwezi wa Ramadhani. Huu uwe ndio utaratibu wa maisha yetu. Kama tunamalizia Ramadhani, tuendelee nao kuanzia mfungo mosi mpaka tumalizie tukute Ramadhani nyingine. Na inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuione tena Ramadhani nyingine inayokuja.
Mapema akitoa shukrani kwa niaba ya washiriki wa iftari hiyo pamoja, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa alisema,
kwa hakika umetuvuta wenzako, tumekusanyana pamoja, alhamdulillah. Na hii mimi naamini wewe mwanazuoni na kufahamu, naamini kwamba pamoja na kwamba leo umetupa sadaka hii, lakini najua ulijielekeza kule kule kwamba wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Unapomfutarisha mwenzio upendo unaongezeka, udugu na moyo wa upendo baina yenu unaongezeka.
Mheshimiwa Idrisa alimpongeza na kumshukuru makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah kwa kitendo chake cha kuwakusanya wenzake katika futari ya pamoja, jambo linalopaswa kukumbukwa kila mara. Futari hiyo ya pamoja iliyoandaliwa na makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar ni miongoni mwa mfululizo mwa matendo hayo yanayofanywa na viongozi wakuu nchini katika kujumuika pamoja na viongozi na wananchi mbalimbali katika maeneo tofauti nchini.
Ishie busara, hikma, viongozi wote, viongozi wetu wote wakuu na wasaidizi wao.
Nikiripoti Abdurrahim Khamis, ofisi.